Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Sasa dola ikipanda, mi huwa nasikia kwamba watu wa cryptocurrency wale ndo msimu wao kupiga hela. Kwa hiyo ndugu yetu Ibrahim ana hela leo Fadhili. Inabidi huyu jamaa akitoka hapa kidogo atusaidie bana, tupate hata bia mbili tatu nini.
Ya, inabidi uelezee kidogo sasa hapo.
Bwana Ibrahim, au unasemaje Ibrahim bwana? Eh? Maana ukipanda kule si ndo mnafanya trade hizo, pesa zinaingia nyingi au mambo yakoje?
Ya, ni kweli.
Of course ni kweli, ni uhalisia uko hivyo, lakini ni kwamba tunapoangalia soko hili la cryptocurrency na tukahusisha na uchumi wetu wa kawaida, ni vitu ambavyo naweza nikasema ni viwili tofauti. Unajua, kwa mtu wa kawaida anapozungumzia cryptocurrency na mtu ambaye anafanya biashara ya cryptocurrency, kitu anachokiangalia ni vitu viwili tofauti. Hiki kinachotokea sasa hivi duniani, upandaji wa thamani ya dola. Kwa nini dola inapanda? Sasa hivi dola inapanda kwa sababu naweza nikasema ni kipindi cha taifa la Marekani kutaka kujitetea kiuchumi. Kwa nini? Tunaona kuna hii group ambayo sasa hivi imekuwa formed, wanaitwa BRICS.
Inaitwa BRICS.
Ukiangalia BRICS wamekuja na mkakati ambao kila taifa limeenda kukubaliana kwamba wanataka katika manunuzi yao ya nje kila taifa litumie fedha yake ya ndani. Kumbuka ni
Eh bwana. Hii tuipongeze tusemaje? Kwa sababu tunaona hata hivi sisi tupo BRICS.
Ya, ni kweli.
Niliona mama alihudhuria BRICS ijapokuwa sijui kama tumo ndani.
Yes, na walipiga picha na mheshimiwa yule wa China.
Rais wa China.
Ya, of course ni itafanyika South Africa na mama ataenda. Ya.
Kwa hiyo BRICS kuikataa dola pia huenda ikawa imechangia dola kupanda.
ina mtikisiko mkubwa sana, sababu ukikumbuka haya ni mataifa ambayo ndio yana nguvu kubwa ya kiuchumi ukimtoa Marekani mwenyewe. Unamzungumzia Brazil, unamzungumzia Urusi, unamzungumzia India, China, Afrika Kusini. Hayo ni mataifa ambayo leo yanapoamua kufanya jambo lazima dunia inatikisika. Kwa sababu gani? Ukiangalia sasa hivi tumekuwa na hii issue ya nchi nyingi za Kiafrika wanaita kama vuguvugu la mapinduzi. Tumeona Niger kinachotokea na nchi ehe.
Burkina Faso.
Sasa hiyo yote inamaanisha nini? Hiyo yote inamaanisha ukienda katika nyuma ya pazia unaweza ukakuta nchi hizo zinataka kuondoka kwenye ile block ambayo walikuwa wapo mwanzo, ambayo tunaona ni block ambayo iko chini ya NATO. Ni Mfaransa, ni Marekani, ni Mwingereza. Lakini ukiangalia mataifa haya yanapotaka kuchukua hatua zile za kuhama, moja kwa moja inaenda kuyatikisa yale mataifa ambayo yamefanya uwekezaji mkubwa ndani yake. Ukimwangalia Mfaransa ana rasilimali nyingi kwenye yale mataifa. Leo ukasema wale wanajitoa kwenye ule mkono, nadhani unaona ni kwa jinsi gani biashara zao zinaenda kutingishika, na sio biashara ambazo ni ndogo, ni biashara kubwa sana.
Uchumi wao pia.
BT Busy Traffic.